Mtazamaji, haya ni maombi yaliyofanyika katika kanisa la Uzima Pentekoste Tanzania kwa Nabii Yeremia Mollel. Kwa wewe ambao unahitaji huduma ya maombi na maombezi, unaweza ukafika kanisani, na kanisa lipo mkabala na Ilkiding'a Secondary School, Arumeru, Arusha. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0756 00 2584, ni 0756 00 2584. Karibu katika huduma ya Nabii Yeremia Mollel. Mungu aweze kukufungua kwenye vifungo vilivyokufunga.
Mama Jackie aliwahi kuniambia neno moja kwamba unajua uwe makini sana, na akanitajia na majina, ila ndio hivyo mimi nilimwambia mama, Mungu ananitetea. Ndio maana historia uliponiambia pale nje kidogo nishangae. Unaona huyo hapa ni msukule, huyo hapa na huyo hapa, unajua alikuwa na cheni. Cheni si hii hapa. Angalia mateso ya shetani kwa watu wa Mungu. Unaona mateso ya ibilisi kwa watu wa Mungu. Yaani wewe kuliko utembee na miguu yako, wanakufunga, wanakupeleka na cheni. Unaona hii hapa, naomba ufunguo wa hii cheni. Unaona amefungwa, anapelekwa na cheni. Mtu wa Mungu hapa Yeremia anapambana na funguo. Unatakiwa uniombee, acha kunishambulia kwa maneno. Ninakushukuru Bwana kwa sababu leo ninaondoa cheni. Kwa lugha rahisi namtoa kwenye gereza na kwenye vifungo mbalimbali vya adui katika Kristo Yesu. Amen. Fungua hiyo cheni. Mama uliyemfunga njoo hapa. Unaona hiyo kitu? Fungua tu mnyororo na kufuli. Unaona? Angalia. Hii cheni ni ya kufungia mbwa. Baba, kakai, nenda na nenda. Unaona ameenda bila cheni. Hii cheni hapa ni ya kufungia mbwa, lakini imegeuka anafungiwa mtu. Unaona, ni ya kufungiwa mbwa, imegeuka ni mtu anafungiwa, alafu anapelekwa na cheni. Sema Yesu amefanya. Naishika, nimekwambia usipeane hivyo vitu. Alafu bado utapambana tu kunichafua. Nichafue. Lakini wewe Mungu unayeishi usimame sasa unitetee. Roho ya mauti ndani ya tumbo, roho ya mauti ndani ya tumbo, roho ya mateso ndani ya kichwa, kwenye miguu yake iachiliwe, iachiliwe miguu yake saa hii. Mateso na maoneshi na ila zote. Sema leo, sema leo, sema leo, hila ya adui, mitego ya adui, vifungo vya adui, silaha za adui, silaha za adui, sema silaha ya adui, mahali hapa nimeshika, sema ninakataa leo, sema ninakataa leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu. Kuanzia saa hii, sema natangaza ushindi wa maisha yangu, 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 silaha za maisha yangu, sema ninaharibu leo. Inua tu mikono juu. Bwana Yesu, ninakushukuru. Mama Betty, Bwana Yesu ninakushukuru.
Kila roho iliyosimama juu yao, mauti iliyosimamishwa kwake, mauti iliyosimamishwa kwake. Wewe roho ya mauti unasababisha moyo kukimbia mbio. Kamata, leta hapa. Unasababisha moyo kukimbia mbio. Taweka hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya hofu, roho ya hofu, roho ya hofu, roho ya hofu iliyobeba mauti,
Roho ya hofu iliyobeba mauti, roho ya hofu iliyobeba mauti, ninakuamuru kwa damu ya Yesu aliye hai, ninakuamuru kwa damu ya Yesu aliye hai, achia moyo uliokwisha kumkamata huyo mtu. Unamshuhudia ya kwamba atakufa tu, atakufa tu. Piga kelele na kuamuru kwa damu ya Yesu, na kuamuru kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya mauti iliyokaa kwenye moyo wake, roho ya mauti iliyosimama kwenye hiyo moyo unaosababisha hofu, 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 maroho ya hofu, maroho ya hofu, piga kelele na kuamuru, piga kelele na kuamuru. Roho ya hofu, piga kelele, piga kelele. Usiku unamletea ndoto mbaya, ndoto za kichawi ndani yake, ndoto za kichawi ndani yake. Toweka hizo ndoto, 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 toweka hizo ndoto kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Yes. Kamata, kamata tumbo. Kamata tumbo. Inua mikono yako juu.
Sema kila mitego niliyotegeshewa, sema ninategua saa hii, sema ninaharibu saa hii, sema ninaangusha saa hii, sema nasambaratisha saa hii.
Kuna watu waliotegeshewa mauti. Mashemasi mwende, kuna watu waliotegeshewa mauti. Usiku wa jana hajalala, hajalala, hajalala. Kila akitaka kulala moyo wake unauma. Moyo wake unauma. Kamata, leta hapa.
Piga kelele roho ya mauti. Kuna watu waliotegeshewa ajali hapa. Ninaona watu waliotegeshewa ajali mbele. Ninakamata hiyo roho ya ajali, roho ya ajali unayosimama ndani yake, roho ya ajali unayosimama ndani yake.
Vifungo vyote vya siri weka hapa, vifungo vyote vya siri,
vifungo vyote vya siri, vifungo vyote vya siri. Umefunga nafsi yake, umeteka hiyo ndoa kwa staili unayojua. Achia kwa damu ya Yesu. Roho za mashambulizi kwenye ndoa, roho za mashambulizi kwenye ndoa, roho za mashambulizi kwenye ndoa, roho za mauti kwenye ndoa, roho za magonjwa kwenye ndoa. Kuna mtu ambaye amerushiwa roho ya kukataliwa. Kuna mtu aliyerushiwa roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa ndani yake, roho ya kukataliwa. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hebu sema saa hii, sema kwa sauti, saa hii nakataa, nakataa mateso, vita vinavyoendelea juu ya maisha yangu. Sema ninakataa. Kuna vita ninaona kwa mtu, kuna vita ninaona kwa mtu. Kuna mtu aliyezingirwa na wachawi, kuna mtu aliyezingirwa na wachawi, namuona hapo.
Kuna mtu aliyezingirwa na wachawi, wanamwambia wewe ni nani? Wewe ni nani kwenye hii boma? Wewe ni nani kwenye hii boma? Wanamwambia umeharibu vitu vyote. Ninaona wachawi waliomzingira mtu mmoja. Ninaona wachawi waliomzingira mtu mmoja. Piga kelele, mwachieni huyo dada aje. Mwachieni aje. Mwachieni aje. Mwachieni aje. Kwa damu ya Yesu. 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 Huyo aliyezingirwa na wachawi, huyo aliyezingirwa na waganga, huyo aliyezingirwa na wachawi, mwachie. Unamwambia wewe ni nani? Wewe ni nani? Piga kelele, roho za hasira ndani yake, hizo roho za wivu, roho za wivu, roho za wivu. Unasema kwa nini watu hao wana hela? Kwa nini watu hao?
Ninaangusha hiyo roho inayonifuatilia.
Sema niache leo kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu.
Nenda. Kanyaga chini, ondoka. Haleluya!
Piga makofi kwa Bwana Yesu. Nenda, nenda, pita kule. Nenda, tembea, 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 tembea. Yako wapi makofi kwa huyo Yesu? Yako wapi makofi kwa huyo Yesu? Yako wapi makofi kwa huyo Yesu?
Ardhi ya watu wengi imepigwa makaburi. Sio ya kuua watu, ni ya kuua uchumi za watu na amani ya watu. Amen. Nikamuuliza Bwana nifanye nini? Akaniambia watu wote walete udongo Jumanne. Ile udongo nitakuja kutakasa kupitia damu ya Kristo. Nikishaiombea udongo, kuna mchanga huko hapo mlangoni, utachanganya na huo udongo, utakwenda kumwaga kwenye ardhi yako. Amen. Na baada, sikiliza, baada ya kumwaga hiyo ardhi ndani ya siku 7, hela kupotea mikononi mwako sahau. Amani kupotea maishani mwako sahau. Wako wapi watu wanaonielewa? Pigia Yesu makofi na vigelegele. Unaona huyu alikuwa anatembea na magongo, magongo yametupwa, anatembea na miguu yake. Yesu heshima yake hapo.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.